Huduma zimeendelea kama kawaida huku kila mmoja aliyetafuta huduma katika ofisi za serikali akihudumiwa, licha ya agizo la serikali kuwa yeyote ambaye hajachanjwa hatapokea huduma kuanzia hii leo. Hata hivyo, idadi kubwa ya Wakenya waliojitokeza kupokea chanjo leo hii imeonekana kuongezeka huku watu 2844 wakiambukizwa. Na kama Kadzo Gunga anavyoarifu ni kwamba foleni ndefu zimeshuhudiwa katika baadhi ya maeneo kama vile kaunti ya Kisumu.
Katika kambi ya Chifu Kibera hapa jijini Nairobi, watu wanaotafuta huduma mbalimbali wanafika katika ofisi zilizoko hapa kuhudumiwa. Hakuna anayekosa huduma hapa. Pembezoni mwa kambi hii ni mlolongo wa Wakenya ambao wamejitokeza kupokea chanjo ya korona, wengine dozi ya kwanza.
Hii ni mara yangu ya kwanza ya kuja kupata chanjo. Nimeamua kuja leo kwa sababu saizi ukiangalia kuna homa sana.
Juu mi mahali nafanya ni Palmers. Huwezi ingia huko bila chanjo ya corona.
Katika makao makuu ya Huduma Center hapa Nairobi, hali sawia pia inashuhudiwa. Wakenya wangali wanapokea huduma za serikali kama awali, licha ya kwamba Wizara ya Afya ilikuwa imetoa makataa ya kutaka Wakenya kujitokeza kuchanjwa dhidi ya COVID-19 au kutopokea huduma kuanzia leo tarehe 21 mwezi Disemba.
Piga simu kama unataka huduma, lakini kama huwezi piga simu na hupati chanjo, basi pia unahitaji huduma.
Kaunti ya Kisumu, misururu ya watu walipiga foleni katika hospitali ya rufaa ya Jaramogi Oginga Odinga kwa kuhofia agizo la Wizara ya Afya kwa wale ambao hawatakuwa wamechanjwa.
Vile naona kwa news, the government is serious about this, stopping the government services from I think today. So I don't want to miss the government services, so I've decided to come to be vaccinated today.
Leo ni siku ya mwisho and ndio maana nimekuja nidungwe vaccine such that at least nikienda ku access government services nitakuwa niko there.